Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora ya kusogezea updates za kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa update zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Just bana, moja story ambazo nitakumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu, hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli ya muziki kutoka taarabu huko visiwani Zanzibar bana, kufunguka sababu amepelekea kusababisha ye bana kutoa kauli ya kusema ya kwamba ana mpango wa kwenda kumfuta kazi mwanadada Zuchu kwenye loko label bwana mkubwa Diamondplatnumz. Hapa naizungumzia WCB, na kuweka wazi sababu amepelekea kusababisha bana yeye kuzungumza yale kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari hapa nchini kwetu Tanzania siku ya jana bana, baada ya mwandishi wa habari kumuuliza swali mamake Zuchu kwamba kumekuwa kuna voice ambazo zimekuwa zikisambaa kwa mtandao jamii zikimsikia yeye mamake na Zuchu akizungumza kwa hasira kwa kusema kwamba amechoshwa na yale ambayo amekuwa akiendelea kumtoka jamii baada ya kuonekana mtoto wake mara kadhaa amekuwa akifosi ndoa kwa bwana mkubwa Diamond, mtoto wake kuitwa king'ang'anizi, mtoto wake kuitwa limbukeni wa wanaume, mtoto wake kuitwa limbukeni wa maarufu na mambo mengi ambayo watu wamekuwa wakimuita mwanadada Zuchu tokea amekuwa katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond. Sasa ile voice ilipelekea nini mpaka mamake na Zuchu kuamua kuzungumza yale? Mamake Zuchu amezungumza kusema kwamba yeye kama mama bana, kiukweli amechoka juu ya yale ambayo watu wamekuwa wakiyazungumza kumhusu mtoto wake mara kadhaa kumtoka jamii, na sio yeye tu, mzazi yoyote yule asingeweza kuona mtoto wake akidhalilishwa kwa mtoto jamii kisa mwanaume alafu angefurahia, na ndio maana niliamua kuvujisha ile voice ikionekana kwamba ule ugomvi wa Diamond na Zuchu pamoja na mashabiki kuonekana kwamba Zuchu sijui ana force mahusiano kwa Diamond, ni ununue mimi kama mama, kwa sababu nimechoka kuona mtoto wangu akiteseka, nimechoka kuona mtoto wangu akidhalilishwa kisa Diamond, kwa sababu Diamond mara kadhaa amekuwa akitumikwa na baadhi ya mashabiki kama vile kumchafua Zuchu kwenye mitandao ya kijamii, na mimi ndiye ambaye nilimpeleka Zuchu pale Wasafi, na mimi ndiye ambaye nitakaenda kumtoa Zuchu pale Wasafi kwa mujibu wa haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend kutoka jamii, kwa sababu nimechoka mimi kama mama kumuona mtoto wangu akidhalilishwa mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii bana. Ndio maana niliamua kuvujisha ile voice ili watu wasikie kwamba namna gani ambavyo nimekuwa nikiumizwa na yale ambayo wanadamu ambao wamekuwa wakimfanyia mtoto wangu Zuchu. Sikatai Zuchu ni maarufu, na swala la umaarufu, swala la kuzungumziwa bana ni kawaida, kwa sababu hata mimi nishakuwa maarufu mara kadhaa na nimekuwa nikizungumziwa vibaya sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini yote hayo nilikuwa nikiyapokea tu, lakini kwa mwanangu imekuwa too much bana. Tokea amekuwa katika mahusiano na Diamond bana, watu wamekuwa wakimzungumzia vibaya, japokuwa mimi kama mama siamini kwamba mwanangu yupo katika mahusiano na Diamond, ila ninachojua tu ni kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na bosi. Ila mashabiki ndio ambao wamekuwa akiyatengeneza haya pamoja na yeye Diamond na Zuchu, kwa sababu yeye Diamond mara kadhaa amekuwa akiwakubalia mashabiki venye ambavyo wanamuita kwamba shemeji yao kwa madada Zuchu. Kwa hiki ambacho wao wamekitengeneza, mimi kama mama siwezi nikakipinga, lakini kitu ambacho kimekuwa kikiniumiza mara kadhaa ni kuona watu wakimrushia maneno mabaya mtoto wangu kwa kumuita kwamba king'ang'anizi, kwa kumuita kwamba anaforce ndoa. Kitu ambacho msichofahamu ni kwamba Zuchu kwa sasa ndiye muhimili wa pale Wasafi. Endapo kama Zuchu ataondoka pale Wasafi, leo klabu bwana mkubwa Diamond lazima itayumba, kwa sababu Diamond anamtegemea Zuchu kwa asilimia kubwa katika swala zima la kuendesha muziki wake. Kwa wasanii wote wa kiume ambao yuko nao pale Wasafi hivi sasa hawafanyi poa kama anavyofanya Zuchu. Kwa hiyo endapo kama Zuchu ataondoka WCB, basi ifahamike tu kwamba industry ya muziki itaenda kudidimia pakubwa sana, kwa sababu muziki sasa hivi umebebwa na WCB na WCB ipo kwenye migongo ya mwanadada Zuchu. Ni kauli ambayo ameizungumza mama yake na Zuchu kuonyesha namna gani ambavyo mtoto wake pia ana nafasi kubwa sana pale Wasafi. Kwa hiyo wale ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya Zuchu ni king'ang'anizi, wanatakiwa watambue kwamba hata Diamond naye pia amekuwa akimng'ang'ania Zuchu kwa sababu anaona ya kwamba Zuchu anamuingizia mamilioni ya pesa. Ni jambo ambalo kimekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana baada ya kauli ambayo ameizungumza mama yake Zuchu kwa kuweka wazi kwa nini alizungumza yale, kutaka kwenda kumtoa kazi mwanae Zuchu pale Wasafi kutokana na maneno kuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, kwa kuweka wazi kusema kwamba ye kama mama bwana amechoshwa na kauli za wananzengo kumuita Zuchu ni ng'ang'anizi, kumuita Zuchu anaforce ndoa kwa Diamond, kumuita Zuchu sijui limbukeni wa wanaume na mambo mengi sana, na aliwaambia tu kwamba Zuchu ana uwezo wa kuondoka kwenye maisha ya Diamond na akaishi maisha yake yale ambayo alikuwa akiishi mwanzo, kwa sababu kabla ya kukutana na Diamond Zuchu alikuwa na maisha yake, lakini pia alikuwa na umaarufu kwa sababu Zuchu amezaliwa amemkuta mama yake tayari maarufu, kwa hiyo mtoto wake sio limbukeni wa umaarufu. Yote haya mama yake na Zuchu ametengeneza tu mazingira ya kumtetea mtoto Wake juu haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii bana. Sasa baadhi ya mashabiki wamezungumza mengi sana baada ya voice pamoja na video clip zikimuonyesha mama yake na Zuchu kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania kufunguka haya ambayo nimekusogezea. Mashabiki wamezungumza kusema kwamba hiki ambacho anakifanya mama yake Zuchu ni kitu sahihi. Yeye kama mama bana anastahili kufanya haya kwa sababu inamuuma sana kumuona mtoto wake akiteseka mtoto jamii kisa mapenzi na bwana mkubwa Diamond, na sio Diamond ndiye ambaye anamtesa Zuchu, ila mashabiki ndio ambao wanamtesa Zuchu na watu ambao wamekuwa wakimzunguka Diamond, kwa sababu yeye mwenyewe Diamond mara kadhaa amekuwa akizungumza kusema kwamba Zuchu ndio sehemu ya maisha yake, lakini huwa anafuata yale ambayo mashabiki wamekuwa wakiyafanya, kwa sababu Diamond kiukweli amekuwa akiendeshwa sana na mashabiki, maisha yake anategemea sana mashabiki. Kwa hiyo wanachokifanya mashabiki yeye ndicho ambacho anakifanya. Ndio maana mara kadhaa watu wamekuwa wakiona kwamba Diamond akimpiga matukio Zuchu, na haya yote Diamond anafanya kwa ajili ya mashabiki zake ili yeye aweze kujipatia jina. Na kumbuka kitu kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wanatafuta sana kiki kwa nguvu ili waweze kuendelea kumaintain kwenye kiti cha upande wa sanaa hapa nchini Tanzania, upande wa muziki. Huyo Diamond kwenye sanaa yake ya muziki bana ameweza sana kutengeneza mazingira ya kiki ili aweze kuzungumziwa mara kadhaa ili aweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii bana, kitu ambacho kilikuwa kwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mashabiki kuunga mkono hiki ambacho amekizungumza mamake na Zuchu cha kuona kwamba kwa nini mtoto wake amekuwa akiteseka kisa bwana mkubwa Diamond, na ku raise up kwenye mitandao ya kijamii kuzungumza kusema kwamba ataenda kumtoa Zuchu pale Wasafi ili wote ambao amekuwa hawapendi kumuona Zuchu akiwa pale Wasafi wabaki roho zao zikiwa na furaha. Ni jambo ambalo kweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii pana. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho tunaweza kuzungumza kuhusiana na hili ambalo tumekusogezea kumhusu mamake Zuchu kuzungumza kauli kwamba kwa nini alizungumza vile kusema kwamba anataka kwenda kumtoa kazi mtoto wake pale Wasafi kutokana na yamemfika kooni mtoto wake, mara kadhaa kuzungumziwa kwamba king'anizi sijui anaforce ndoa kwa Diamond na mambo mengi ambayo watu wamekuwa wakimzungumzia Zuchu, ili mradi tu asiwe katika maisha ya bwana mkubwa Diamond ya masuala ya mahusiano. Hem, drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kumsogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo wa update nyingine. Kama mko na trend ya Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.